Unajua Mungu alimtengenezea mwanadamu mavazi ya kwanza. Mwanadamu alipopotea alijitengenezea mavazi ya majani. Bila shaka hayo yalikuwa yanachakaa, yanaisha haraka. So Mungu akaamua kumtengenezea mwanadamu mavazi ya ngozi. Haleluya. So Mungu ni chanzo cha uhai wetu, na sio chanzo cha uhai tu, ni chanzo cha maarifa yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni chanzo cha uhai wetu, that is the truth. Na pia Mungu ni chanzo cha maarifa yetu. Ndio maana kuna kitabu kinasema kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima, na mpatie Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni chanzo cha hekima na maarifa. So kuanzia ibada hii ya leo, so kupitia ibada hii ya leo, Mungu anaenda kufanya hekima na maarifa. Bwana Yesu asifiwe. And your life shall never be the same again.